Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Wanasema maji ya bahari yakija kuja hujaa kinyelenyele na kijaa huwa ni vifijo na nderemo. Hali yote na kushukuru wewe ambaye umejibanza kando ya runinga kuweza kutazama kipindi hiki, na vilevile wale ambao umekesha kwa ajili ya kipindi hiki, ni fahari tena gaya na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hili ni fupa, naomba sote tuligugune tuweze kubofya bofya, kuchovya chovya ule uboho. Profesa Euphrase Kezilahabi kabla hajaondoka alisema kwamba maisha ni kama ua, hunyauka asubuhi na kudondoka jioni. Huchanua asubuhi na kunyauka jioni, na ndivyo ilivyo. Daktari Philip Nzamba Kitonga ametutangulia mbele za haki. Tunasema makiwa kwa familia na taifa zima. Buriani mwanakwenda, nenda salama, tutakutana siku ya Kiyama. Daktari alichangia pakubwa sana katika mchakato wa kuunda katiba tunayotumia na alikuwa na matarajio mengi kwenye mpango wa upatanisho BBI, lakini ametutangulia mbele za haki. Kwa hivyo buriani na makiwa kwa familia. Hali yote na kukaribisha kwenye kipindi tuendeleze uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri. Leo hii tunaingia sura ya 8. Jumapili iliyopita tulikuwa katika sura ya 7 na leo hii tuna uchambuzi zaidi ya uchambuzi. Tunao walimu Faridi Sheshe tena fasaha. Tunaye mwalimu Charles Mwangi. Natumai sijakosea, nakutana nanyi mara ya kwanza hewani.
Kabisa.
Karibu kwenye kipindi bwana Charles.
Asante sana Bwana Okello.
Na nashukuru sana mwalimu mkuu wa Consolata kwa kuwapa idhini ya kuja.
Samahani, si mwalimu mkuu lakini mwalimu, lakini nashukuru pia kuwa katika kipindi hiki.
Naam. Naam. Ni fahari kubwa sana.
Aya, asante.
Na mwalimu Charles, shule ya Consolata, shule maarufu sana.
Naam, kabisa.
Kisha tunaye mwalimu Robert Marete. Bwana Robert,
Ndiye nahodha nakusikia.
karibu kwenye kipindi bwana.
Nashukuru sana kwa kunipatia mwaliko huu kwenye kipindi hichi cha Mawimbi ya Lugha.
Naam.
Tuko hapa tunajiongea mezani, nataka kusikia vile mambo yanavyokwenda.
Nashukuru, karibu.
Nashukuru sana.
Naam. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyoanza kipindi. Hao ndio wanajopo wa leo. Tunaendeleza uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya 8. Shani na ajabu ni kuwa baadhi yenu hamjaelewa ufaafu wa anwani. Mwalimu Dani Bobea alieleza kwa kina, Birozi Okello na Bwana Kombo wakaeleza, lakini sijui kwa nini kuna mwalimu mmoja kutoka Chepchoina ameuliza mara mbili akisema haelewi ufaafu wa anwani. Sijui tutamsaidia vipi. Acha nimjibu kwa kutumia rafa ya mwalimu Kelvin Kosgei kutoka Moi Girls. Naomba nisome. Mwalimu Kelvin Kosgei, natafuta rafa yako hapa tuweze kumjibu. Ndugu Kelvin Kosgei amesema mnaposhughulikia ufaafu wa anwani mfanye hivi. Katika kushughulikia ufaafu wa anwani Chozi la Heri, mtahiniwa aoneshe namna wahusika walivyopata tatizo na baadaye kupata afueni au nafuu. Kwa mfano, Mwekevu anapotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi, wafuasi wa Mwanzi wanazua zahama ama zogo ambayo ni fujo ili asitawazwe. Hatimaye Mwanzi anakubali matokeo na hali ya utulivu inarejea. Nadhani arafa hiyo inaeleweka kwamba unaangazia dhiki walizopitia wahusika, kisha unaeleza afueni ama nafuu wanayopata, kwamba baada ya dhiki ni faraja. Katika sura ya 8 utaona kwamba Mwangeka anapomoa Pundi, baba ambaye ni Ridhaa anapata utulivu. Kwa hivyo natumai mwalimu kutoka Chepchoina umeelewa namna ya kuchambua ufaafu wa anwani. Kisha mwalimu Angwenyi kutoka Nyeri alikuwa ameuliza vipindi vya awali atavipata wapi? Ingia kwenye YouTube, tafuta KUTV Mawimbi ya Lugha, vipindi vya awali vyote vi pale, na vile vile ukiingia kwenye Facebook utapata kipindi hiki huwa mbashara. Tafuta KUTV Kenya kwenye Facebook, kipindi ki mbashara, vipindi vyote huwa pale. Aliota hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo niite kaka Okello Kevin, anza kusema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni kaka Okello Kevin, na vile vile kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Naomba ukae mkao wa rubaa, mkao wa kupachika guu kwenye guu jingine. Kabla sijafanya chochote, kuna vitabu ambavyo Spotlight wametuandalia hapa, wanakutuza wewe unayejibu maswali, na leo hii nitakuwa naonyesha baadhi ya vitabu. Mbali na Kiswahili, shirika la Spotlight limeandika vitabu vya masomo mengine. Tuna Spotlight Quick Revision Chemistry Form 3 and 4.
Hiki kitabu ukienda dukani utakiwahi, kitakufaa sana mtahiniwa utakayefanya KCSE mwaka ujao na hao wengine. Kisha kuna KCSE Kiswahili, kio cha KCSE. Wale ambao mnauliza ufaafu wa anwani, kitabu hiki kitawafaa sana. Kwa hivyo mkimbie dukani mkiwahi, kitawafaa sana kio cha KCSE. Kisha kuhitimisha, wale wa shule za msingi kuna Spotlight Environmental Activities Grade 3, grade ya 3. Kitabu hiki kitawafaa sana. Sasa naingia kwenye maswali. Jumapili iliyopita niliuliza maswali mawili na nawashukuru sana nyie ambao mlijitahidi, mlijifunga vikobwe na masombo kujibu maswali haya. Mwelekezi, naomba swali la shule za msingi likiwa tayari uweke kwenye runinga Jumapili iliyopita, ambalo lisema chagua nomino ambayo haiwiani na wingi wake. Lisema chagua nomino ambayo haiwiani na wingi wake. Hili ni swali la shule za msingi Jumapili iliyopita. Ajabu ni kwamba baadhi ya walimu na wanafunzi hawana kamusi. Wengi mlisema kwamba jibu sahihi ni makorona. Mliambulia patupu, mlianguka mwanguko wa mende. Hebu tuanze na A. Mkunga mikunga ni sahihi. Mwaka uliopita kwenye KCSE watahiniwa waliulizwa miundo mbalimbali ya ngeli ya awa, na watahini wanasema kwamba watahiniwa wengi waliambulia patupu. Kwa hivyo A ni sahihi, mkunga mikunga. Mkunga ni aina ya samaki, mkunga ni aina ya samaki na wingi wake ni mikunga. Na mkunga pia ni yule ambaye huwasaidia kina mama kujifungua, lakini sasa wingi wake utakuwa ni wakunga, lakini mkunga samaki itakuwa ni mikunga. Na mwelekezi, ikiwa picha ya mkunga iko tayari, naomba uiweke kwenye kiwambo. Ikiwa iko tayari, naomba uiweke kwenye kiwambo. Ikiwa unaiona, natumai na mwelekezi niarifu kwamba ipo kwenye kiwambo. Kwa mimi sitazami kiwambo, kwa hivyo natumai ukiwa nyumbani unatazama. Kwa hivyo huyo ndiye samaki, wingi wake ni mikunga. Kwa hivyo tuende kwenye ba. Korona makorona. Korona makorona. Wengi walikimbilia swali hilo, na ukweli kwamba kuna wingi wa korona. Korona katika Kiingereza ni decorticator ama pulping machine. Kwa hivyo ikiwa picha iko tayari, unaweza kuweka kwenye kiwambo mwelekezi. Korona makorona. Korona huwa ni mtambo ambao unasindika ama kushindika makonge ili utoe katani ama nyuzi. Kwa hivyo ukisindika mkonge, yani kuondoa maganda ili upate nyuzi. Kwa hivyo utakuwa unatumia kifaa ambacho kinaitwa korona, wingi wake ni makorona, ile pulping machine ama decorticator, ule mtambo unakusaidia kule kukoboa maganda ya mkonge. Kwa hivyo wingi ni makorona. Kwa hivyo jibu hilo si sahihi. Tuende kwenye cha. Fukara, wingi wake ni mafukara. Sasa tunabaki na saa na masaa. Jibu sahihi lilikuwa masaa. Hakuna wingi wa saa. Saa ni saa katika ngeli ya ez. Hakuna kamusi ambayo ina masaa. Kwa mfano ukitunga sentensi katika umoja na wingi utasema saa imekamilika, katika wingi saa zimekamilika. Hebu jaribu kutunga katika wingi, ukitumia masaa utabaini kwamba ngeli inakataa. Ukisema saa imekamilika alafu utumie masaa utabaini kwamba ngeli inakataa. Kwa hivyo ni saa imekamilika, saa zimekamilika, ngeli ya ez. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa da. Na aliyegonga ndipo ni Justina Nasimiu, Destiny Academy, Nairobi. Victoria Wanjiku uligonga ndipo. Victoria Wanjiku na darasa la 5, kaunti ya Kiambu, uligonga ndipo, lakini uliandika kuwa jibu ni in badala ya kuandika ni ni. Kwa hivyo ungeandika jibu ni. Alafu Justina Nasimiu aliwatangulia wote. Justina Nasimiu alituma rafa saa 2 na dakika 14, kwa hivyo aliwatangulia wote. Velma kutoka Kisoko Busia ulisema kwamba jibu ni cha. Ulichanganya majibu kwa sababu nilichanganya hayo majibu ili kupima umakinifu wenu. Ukichunguza kwa makini, niliandika ba mbili kupima umakinifu wenu. Cha inafaa kuwa fukara mafukara. Kwa hivyo Velma ulichanganya kwa kusema kwamba jibu ni cha, ingawa ulieleza vizuri kwamba jibu ni saa masaa, lakini uliteua cha ambayo ni mafukara. Kisha Arcadius Morin, shule ya Kithiano Machakos, uligonga ndipo ile uliandika shule ya X. X Kiswahili hakina X. Kisha tuende kwenye swali la shule za upili. Kwa hivyo mshindi ni Justina Nasimiu, utapigiwa simu na Spotlight. Hongera sana shule ya Destiny Academy. Mwelekezi, tuende kwenye swali la shule za upili.
Swali la shule za upili lilisema kuwa taja na ufafanue vitu viwili. Jumapili iliyopita, ni swali la Jumapili iliyopita. Taja na ufafanue vitu viwili ambavyo unaweza kuvitumia kusafiri haraka hadi popote au kokote duniani. Wengi mlijaribu na mshindi ni Dorcas Mlongo, shule ya upili ya Mbele, kidato cha pili. Sijui Mbele iko katika kaunti gani, labda ututajie. Kwa hivyo mshindi ni Dorcas Mlongo. Majibu ndio haya: ndoto, historia, ramani au map, Google na mawimbi kasi au mtandao. Hayo hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kuvitumia kusafiri kwa haraka hadi sehemu yoyote ya dunia. Shukran sana Dorcas Mlongo pamoja na Justina na Msimiu, mtapigiwa simu. Tuende kwenye maswali ya leo. Shule za msingi. Swali ndilo hili. Chagua sentensi iliyo na kiunganifu a cha aina ya. Chagua sentensi iliyo na kiunganifu a cha aina ya. A. Timu ya kwanza imewasili. B. Mlango wa kutokea umefungwa. Cha. Gari la kusafiria limejaa. Kisha da, mkufu wa almasi umepotea. Hilo ni swali la shule za msingi. Twende kwenye shule za upili na viwango vya juu. Swali linasema tambua taksiri katika sentensi ifuatayo. Tambua taksiri katika sentensi ifuatayo. Swali ndilo hili: kabla hujaondoka niletee maji na sabuni pia. Kabla hujaondoka niletee maji na sabuni pia. Hayo ndiyo maswali ya leo. Nambari ya rafa inasalia ile ile ya 0739110544. Mwelekezi, wakati wa kwenda mapumzikoni ukifika utakuwa utanijuza. Ananiarifu twende mapumzikoni, tukirejea ni uchambuzi wa Chozi la Heri. Kwa hivyo walimu, tunaenda mapumzikoni, tukirejea ni uchambuzi wa Chozi la Heri. Salia papo hapo, tunapiga tani saumu, tukirejea ni Chozi la Heri.
Kwa magari yote ya kibinafsi
Na magari ya kibiashara yenye thamani na ubora wa kuaminika, magari ambayo yamechaguliwa
kwa uadilifu na tena kwa makini,
ili kukidhi hitaji lako katika ujenzi wa taifa. A+ ni chaguo lao, wanaofahamu na kuzingatia kwa makini ubora wa magari. A+ Motors, driving the city.
Give Hope, Save Lives is the 2020 Breast Cancer Awareness Theme.
This is not a death sentence.
False sense of safety is the most dangerous thing in the world.
Wanaume wengi hii ya denial tuko na hiyo karuga, hatuoni kama iko shida.
Let the people know the truth and the country will be safe.
Sio kansa inaua dadangu, ni depression.
Join me on Sunday, the 25th of October 2020, as I reveal how men are also at risk of breast cancer.
Our documentary is called This Is Us. It's about a group of people called the Shirazi.
Wakaja moja kwa moja mpaka Singwaya.
But it was really special for me because when we were working, we got to interact with them and we got to learn more about them.
It's a very small community, but we decided to come up with a story that will expose this community.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha, kipindi kiwa mubashara, yani live. Tunaingia katika uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya 8. Mwalimu, naomba tuanze sasa sura ya 8. Je, sura hii inahusu nini? Mtiririko ni upi ama muhtasari ni upi? Nyanya aliye nyumbani tutamweleza nini kuhusu hii sura ya 8?
Nashukuru sana. Kwa hakika ukiwa naye nahodha Okello, chombo hakizami.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunaenda moja kwa moja katika sura ya 8. Riwaya ni ya Chozi la Heri.
Naam.
Tunapata pale wahusika Mwangeka pamoja na bibie na watoto wao watatu. Mandhari yamejengeka pale nyumbani kwao. Mwandishi ametuambia kwamba ni katika behewa la nyumba, mahali palipo wazi. Moja kwa moja ndio wale wameketi pale kwenye behewa, watoto nao wanaogelea.
Naam.
Na mwandishi anaendelea kutueleza kwamba wametekwa ama mawazo yao ama wamefungua macho lakini hawaoni kwa sababu mawazo yao yameelekea mahali pengine, kila mtu.
Naam.
Kumaanisha kwamba ingawa Mwangeka anatazama, ingawa Recho anatazama, watu wawili akili zao hazipo pale. Na moja kwa moja yaliyo katika akili ya Mwangeka tunayaona sasa. Tunarejeshwa kule nyuma jinsi ambavyo aliweza kupatana na bibie Apondi.
Naam.
Moja kwa moja tunaarifiwa kwamba kule kupatana kwao walipatana wakati wote wawili walikuwa katika hali ya ujane.
Naam.
Na tunapata kwamba ni hali ambayo wameishi kwa muda, kumaanisha kwamba wamekuwa katika ile hali si mwaka mmoja, ni miaka kadhaa. Moja kwa moja kama Mwangeka, mwandishi anatuarifu kwamba alikuwa katika hali ya ujane kwa miaka karibu 3, naye Apondi naye alikuwa amekaa katika ujane kwa miaka karibu 6.
Naam. Naam, naam.
Na moja kwa moja wakiwa pale, tunaarifiwa kwamba Apondi na Mwangeka, ama Mwangeka aliweza kumpata Apondi katika warsha ambayo ilikuwa imeandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu.
Naam. Naam.
Katika ule Apondi alikuwa ameitwa pale kutoa hotuba ya ufunguzi.
Kwa hivyo Mwangeka ni fisi ama Mwangeka ni fisi mwalimu?
Siwezi sema kwamba ni fisi, lakini kulingana na matukio yale tunaona kwamba ni mwanaume anajituma.
Naam.
Unajua huwezi kuta kitu kizuri kitakujia pale nyumbani. Mpaka lazima ujitume.
Naam. Lazima utafute. Naam.
Ama kama utatafuta itabidi basi utafutiwe, lakini karne hiyo ya kutafutiwa imepita sasa.
Naam.
Kwa hivyo tunaona Mwangeka pale anajituma.
Naam. Endelea mwalimu.
Haya, tunaarifiwa kwamba pale katika ile nyumba kulikuwa na shughuli nyingi. Kumbuka Mwangeka alikuwa mhandisi katika kazi yake, kumaanisha kwamba pale ni mahali ambapo kulikuwa na watumishi wengi, kulikuwa na mambo mengi.
Naam. Naam.
Pia tunaweza sema pia alikuwa amejiweza kifedha, kwa sababu
Naam. Na pia tunaona nani amesoma, huyu mkewe amesoma pia.
Vizuri.
Nasema ana shahada ya masuala ya kijinsia.
Kabisa.
Naam.
Haya. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kulikuwa na shughuli nyingi pale, na pia ukiangalia mandhari yenyewe, yeyote ambaye ameweza kujenga kidimbwi kwenye nyumba yake moja kwa moja kifedha amejiweza.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunarejeshwa pale jinsi ambavyo waliweza kupatana.
Naam.
Kwa hivyo mwandishi ametumia mbinu ya kisegere nyuma kuturudisha tuone kwamba ama tuone mahali ambapo ndoa hii ilipoanza.
Naam. Naam. Acha nirudie kutaja majina ili tuweze kubainisha. Ndugu Charles Mwangi, shule ya Consolata, kisha ndugu Robert Marete, shule ya Consolata.
Vizuri.
Natumai mwelekezi majina amefika.
Safi, nashukuru kwamba najua mwelekezi sasa majina yangu atamchanganya.
Naam.
Nikiendelea kuwa ploti ambayo mwalimu Mwangi anaendelea kuiendeleza hapa, kuna pia tunaregeshwa nyuma, tunamwona babaye ule Mwangeka Ridhaa pale.
Naam.
Ukiangalia kile mbinu ya kiserenge nyuma imetumika pale kuonesha kwamba huyu mzee alikuwa anamwazia mema huyu kijana wake aje aoe.
Naam.
Ukipita pita kule mtaani utasikia kwamba huyu kijana anaweza tumia usemi fulani, alikuwa ameweka miguu kama kwa gunia, hata kujituma yeye.
Naam. Naam.
Sasa unaona yule mzee alikuwa na sononeko la rohoni kwamba huyu mwanangu sijamsikia akileta binti hapa na tunataka ukoo wetu uendelee.
Kwamba kila jioni alikuwa akirejea kuuliza habari ikiwa kuna mtu yote ambaye amekuja, ameonekana.
Sasa unaona kwamba mzee ule amezama katika lindi la mawazo, lakini pia wanazidi kumshawishi yule kijana kwamba ajitume, atafute mke kwa sababu anataka kuendeleza ule ukoo wa mzee Ridhaa. Najua familia tena nao iliungua kule, iliyochomeka moto, dada zake Anatila alikufa kwa moto, bibie na ile familia yake ya kwanza huyu Mwangeka iliangamia kwa moto. Wakina bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Lili pale na mtotoe alikuwa anaita Beki.
Naam.
Walikufa. Sasa unaona kwamba familia hii imeacha upweke.
Naam.
Sasa huyu mzee ndio unaona kupitia mbinu ya Kiserenge nyuma, tunaona pia yule mzee alikuwa na sononeka moyoni, mbona kijana wangu niletee mwanamke mwingine huyu, tuendeleze ukoo huu wa mzee Ridhaa.
Naam. Naam.
Na moja kwa moja huyu mzee alikuwa anatarajia aone angaa ishara ya mapenzi kwenye uso wa Mwangeka, kumaanisha kwamba jinsi wanavyosema mapenzi ni kikohozi hafichiki.
Naam. Naam.
Kama yule mvulana ama yule kijana angekuwa amejitosa katika ulimwengu wa mapenzi, moja kwa moja baba yake angekuwa anajua kabisa kijana wangu anaelekea njia iliyo sawa.
Naam.
Haya, kurudi nyuma kidogo tuweze kuelewa kwamba wale watoto walikuwa nani na nani. Kulikuwa na Sophie, Ridhaa na Umuheri.
Naam.
Kwa hivyo wale watoto wanaendelea kuogelea, wako katika nyumba yao, na mwandishi anatueleza kwamba ulifika wakati kwa sababu ya kule kukosa ushirikiano ama ule ushirika ambao mwanaume yeyote anaohitaji, baba yake Mwangeka aliweza kuhamia kule kwa Mwangeka.
Naam.
Ridhaa aliweza kufika pale. Ingawa katika mambo ya kawaida mwanaume hahitaji ushirika wa mwanaume mwenzake. Anahitaji mtu wa kumpoza roho, mtu wa kumpembeleza, mtu wa kutembea naye, mtu wa kumfariji akifika pale nyumbani jioni. Lakini haya yalikuwa tofauti.
Naam.
Na ndio tunampata kwamba mzee Ridhaa ambaye ni baba yake Mwangeka alikuwa anasononeka. Yeye alijitahidi kufika pale, lakini lile halikuwa suluhisho la yale ambayo huyu Mwangeka alikuwa anapitia.
Na umesema vizuri suluhisho la. Nimesikia leo mtangazaji mmoja akisema suluhu la kudumu.
Naam.
Suluhu la kudumu.
Naam.
Wewe umetamka vizuri, umesema vizuri sana suluhisho la. Wengi husema suluhu la badala ya suluhu ya.
Nashukuru.
Naam.
Haya, kumaanisha kwamba Ridhaa alimhimiza mwanawe kila mara apate kuoa, apate mpenzi.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi kwa njia moja au nyingine, haya, hili ni jambo la mjadala, hatuwezi kulilazimisha kwa yeyote yule, lakini ni vizuri kwa sababu
Naam. Kwamba ni uamuzi wa rohoni, moyoni.
naam, ni mzuri pata mtu ambaye wa kukuliwaza na mtu wa kukupembeleza pale jioni.
Naam. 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 Naam.
Haya, pale tunaendelea na mtiririko. Jioni moja tunaarifiwa kwamba katika mazungumzo yao ulifika wakati baba yake labda akajikaza akamwambia, mwanangu, hili jambo ni vizuri ulifikirie. Kumbe naye mvulana ama Mwangeka tayari naye alikuwa analiwaza, na kwa hivyo akafungua roho akamwambia, basi hata hili jambo nimeliwaza. Na pale moja kwa moja katika ukurasa wa 110 wanaweza kutajia kwamba moyo wake Mwangeka ulikuwa moyo yabisi, moyo mgumu katika sekta hii ya mapenzi.
Naam.
Na kwa hivyo labda kwa njia moja au nyingine ulikuwa unakaribia wakati ambapo baada ya kusonga mbele ule moyo unaendelea kuyeyuka, unaendelea kupata kulainika mpaka sasa wakati wanakuja kupatana na
Naam. Naam. Acha tumsikie ndugu Robert. Naam.
Na naona kwamba Mwangeka kwa nini alikuwa na moyo yabisi, kwa sababu alikuwa anaona kwamba hakuna mwingine anaweza jaza lile pengo.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mapenzi ya hawa watu wawili, Lili Nyamvula na Mwangeka, yalianzia kule chuoni kikuu.
Naam.
Mwangeka alipokuwa anasomea swala la uhandisi, samahani, na huku bibie huyu anaitwa Lili alikuwa anasomea taaluma ya mwanasheria.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alipoondokewa na ile familia, yeye mwenyewe alikuwa ameenda kudumisha amani katika Afrika Mashariki kule.
Naam.
Kwa hivyo hakushuhudia kile kisa kwa sababu alikuwa ko nje, alikuja kuona tu ni gofu babake akimtembeza kule, anaona kwamba ni gofu tu limebaki pale na familia imeondoka.
Naam.
Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema kwamba haitakuwa vyema nioe mwanamke mwingine hadi hataweza kujaza lile pengo.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba moyo yabisi inatokana na kwamba huyu Mwangeka alikuwa yawacha yale ya nyuma.
Naam.
Na lazima agange yajao, kwa sababu umeshaondokewa na msiba ule, itabidi tuangalie mambo hapo kule mbele.
Naam.
Nadhani ndio sababu kwamba Mwangeka alikuwa na ile roho ngumu, hataki kwenda mbele. Na huku pia anamuumiza babake, kwa sababu babake anataka ukoo wake uendelee ule. Sasa unaona ulikuwa na ile hali ya nipe nikupe, kwa sababu mzee
Na hata mwandishi anatueleza kwamba Apondi naye pia hakutaka kuolewa tena baada ya mume wake alikuwa anaitwa Mandu kufariki.
Apondi naye Mandu alikufia kule ughaibuni, ni jina tu lilikuja kuitwa shujaa na kila kitu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba ni wajane wawili wamekutana.
Naam. Naam.
Naona kwa sababu unaona anasema Mwalimu Mwangi hapa kwamba inapoanza wanaangalia watoto pale, lakini wote katika ulimwengu wa fantasia. Kila mtu anafikiria ni vipi hapa. Huyu ana shida zake, mwingine ana shida zake. Na ukumbuke pia hizi shida zenu kwamba nyasi zinaumia pale.
Naam.
Na nyasi ni nani? Mzee Ridhaa pale, kwa sababu lazima ukoo uendelee.
Naam. Naam.
Nadhani Mwalimu Mwangi tuendelea tena.
Naam.
haya, mtiririko unaendelea. Tunaambiwa kwamba Mwangeka akaweza kuhudhuria warsha ya vikosi vya askari. Nafikiri pale kulikuwa ama Warsha yenyewe ilikuwa imeandaliwa kuzungumzia kuhusu majukumu ya askari, na moja kwa moja akakutana naye Rachel Apondi ambaye alikuwa amealikwa katika warsha yenyewe kuweza kutoa hotuba ya ufunguzi. Tunaarifiwa kwamba Apondi alikuwa msomi, alikuwa na shahada ya taaluma ya kijamii na alikuwa mmoja wa wawasilishaji katika warsha yenyewe, na akaweza kutoa hotuba moja kwa moja katika ile shughuli ya ufunguzi. Na tunaarifiwa kwamba Mwangeka akamtazama yule dada kabisa.
Anavutiwa sana. Naona hapa nimepata kitu.
Mwandishi moja kwa moja anasema zaidi ya urembo wake, kukawa basi kule kupanda na kushuka kwa sauti katika kutoa hotuba, kule ucheshi katika ile shughuli ya kutoa hotuba ikaweza kumteka Mwangeka, na moja kwa moja akatafuta nafasi aweze kuzungumza na huyu dada baada ya kipindi.
Naam. Naam.
Tunaarifiwa kwamba wakati wa chamsha aliweza kutafuta nafasi aweze kuzungumza na huyu dada, na moja kwa moja nafikiri ama tunaweza kusema kwamba tayari alikuwa amempenda yule msichana, na labda akafanya uamuzi, ingawa labda pendekezo lake alikuwa limekubaliwa, alikuwa tayari amefanya uamuzi, siwezi kosa kumfuata yule dada, na labda moja kwa moja yale mapenzi yakaweza kujengeka katika maisha yake.
Naam. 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 Naam.
Ni jambo ambalo la kushangaza. Mwandishi anasema Mwangeka alikuwa mhandisi, na mara nyingi wahandisi huwa wanajishughulisha na mambo ya mashine, vyombo, hawana haja na mapenzi.
Kwamba hawana haja na mapenzi.
Lakini moja kwa moja hapa moyo wake naona kwamba umeweza kugeuka, amevutiwa na sasa mambo ya uhandisi, mambo ya mashine.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tunamuona mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu wa kawaida katika hali zetu za kawaida, mapenzi ni jambo ambalo ni
Naam. Naam. Kwa hivyo kuna maudhui ya mapenzi katika sura hii.
kabisa.
Bwana Robert, naona ungependa kuchangia?
Kivyangu pia naona kwamba kuna mbinu pia imetumika pale ya kinaya, kwa sababu wengi wetu tunajua kwamba wahandisi ni watu ambao wamejishughulisha sana, kinachomzunguka pale huwa ni chuma, umeelewa?
Naam.
Lakini sasa tunaona Mwangeka hapa si chuma pekee, alipohudhuria ile washa ambayo ilikuwa imefanikishwa pale na wale jamaa wa shirika la Msalaba Mwekundu, tunaona kwamba pia mwenyewe kumbe ana hisia. Kwa hivyo kivyangu mimi naona kwamba kile ni kinaya pia cha maisha, kwamba kuna watu wanatarajia kwamba wahandisi wamejiteka sana kwa masuala ya vyuma vyuma vyuma, mapenzi wameyasahau.
Naam. Naam.
Na ukiangalia mwandishi pale anasema kwamba ilikuwa nadharia tete. Nadharia tete pale ukurasa wa ngapi? Ulikuwa ni ukurasa wa 112 pale. Nadharia tete kwamba mhandisi anajulikana kwa kushughuli za pale katika karakana. Lakini sasa tunaona Mwangeka sasa amefunguka na moyo wake umeanza kutoka katika ile hali ya kuwa yabisi, sasa ameanza kumpenda ule kipusa kwa sababu ya ucheshi wake, anavyowasilisha hoja zake, ufasaha wa lugha.
Naam. Na ule ufasaha wa lugha ule. Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila shetani ana mbuyu wake.
Naam. Naam. Mniruhusu nipunguze rafa. Hamjambo nyote, hatujambo. Ni Ivoni Arita kutoka kaunti ya Kakamega. Hongera na shukran ulivyoandika kaunti. Ameandika kaunti ya K. Shukran sana Ivoni. Kaunti ya Kakamega, darasa la 6, shule ya msingi ya Shikoti. Jibu ni ba. Shukran, tutajua mbivu na mbichi, tutajua mbivu na mbichi. Huyu anasema Saimo Bungoma anapongeza kipindi. Shukran sana. Huyu anasema ni Victor Kate, mwanafunzi wa kidato cha 3 shule ya upili ya Siwo, nikiwa Kapserichoi, kaunti ya Nandi. Shukran sana kwa kuandika kaunti ya K. Taksiri ni hali ya upungufu au kutokamilika katika sentensi. Hiyo taksiri ni neno pia. Shukran sana Victor. Kisha huyu ni Ramadhan Abdallah Savonge, nikiwa Ngata Nakuru, nafuatilia kipindi Unyo Unyo. Jawabu la swali kabla, anasema ni kabla hujaondoka niletee maji na sabuni. Kisha anasema viunganishi pia na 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 vinarejelea mamoja, kujumlisha mbali na kutumia na. Twaweza tukasema kabla hujaondoka niletee maji pia. Ni ima vile viunganishi kimoja kitumiwa katika sentensi. Shukran sana Abdallah. Kisha huyu anasema hamjambo, yangu ni kuendelea kutoa shukrani kwa kazi nzuri Bwana Okello na wanajopo wote kwa ushirika wao. Shukran. Leo mhubiri alisema kuwa ni vizuri kumpongeza mtu anapofanya kazi nzuri. Shukran sana na amina. Nina matumaini kuwa siku moja utawashirikisha watu kutoka mashinani katika mawasilisho haya. Kelvin Kosgei, balozi wa bara, mwalimu Moi Girls Eldoret. Tunawashirikisha baada ya corona, tutapanga. Corona imetuzuia kuja mashinani. Kisha anasema jibu katika swali la shule ya msingi ni shule za msingi.
Ni bda mkufu wa almasi umepotea. Ni Kaboriot Mount Elgon Bungoma. Shukran sana. Kisha huyu anasema ni Victoria kutoka Kiambu darasa la oh, hii ni arafa nyingine. Huyu anasema ni Benson Karoko kutoka chuo cha Kangema Kiambu. Jibu ni pia ndio inaleta taksiri. Kisha nikiishiliza, huyu ni Fredrick Nyarera Cardinal Otunga Mosocho Kisii. Jibu langu ni pia ndiyo taksiri. Tunafunga na huyu maji na sabuni, Hana Wanjiku kidato cha pili shule ya upili Gathirimu Girls Kiambu. Alafu huyu anasema a ya aina katika sentensi da mkufu wa almasi, tunaweza kusema mlango ambao au chuma. Ni Joshina na Simiyu nikiwa Destiny Academy Nairobi. Nashukuru na faidi kipindi. Huyu ndiye mshindi ambaye nimetaja dakika chache zilizopita. Tunapoenda mapumzikoni, naishiliza na Lucas kutoka shule ya msingi ya Kithianio darasa la sita. Jibu sahihi ni A. Mwelekezi, wakati umefika? Mwelekezi niarifu twende mapumzikoni. Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde kuendelea na uchambuzi wa Chozi la Heri sura ya 8. Salia papo hapo.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Haihitaji uharaka wakati wa kumung'unywa.
Kidogo tu sasa kuchanganya na nini?
Unaanza kuchanganya chumvi, mafuta na vile vipande, sio?
Na kijiko.
Nachanganya na zile mboga sasa kabisa. Muonekano uko shwari kabisa. Muonekano wake ni mzuri.
Ina appear to be good, eh?
Yeah.
Very appetizing, eh?
Sa kabisa.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama Mawimbi ya Lugha. Hii ni KUTV na kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha mbashara, tukiwa tunachambua Chozi la Heri sura ya 8. Nimebaini kwamba hamjaelewa swali la shule za upili na viwango vya juu kwa sababu mnanitumia maana ya taksiri. Sikusema mweleze maana ya taksiri. Swali limesema hivi: tambua taksiri katika sentensi ifuatayo. Sentensi inasema kabla hujaondoka niletee maji na sabuni. Sikusema mweleze maana ya taksiri. Karibu nyote mnaeleza maana ya taksiri. Sijasema mweleze maana ya taksiri. Swali limesema tambua taksiri katika sentensi ifuatayo. Kabla hujaondoka niletee maji na sabuni pia. Hilo ndilo swali la viwango vya juu. Wengi hamjaelewa na ni fahari kubwa sana. Vitabu vya Spotlight vitaponea. Sasa walimu, naomba tuendelee. Naomba uishilize mtiriko alafu tuangazie maudhui na mbinu kwa kiduchu.
Haya, nashukuru nahodha. Tunaarifiwa kwamba hotuba ilikuwa inahusu usalama wa taifa, yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa na Apondi, pia kazi, jinsi ambavyo hawa ama vyombo vya dola vinafaa kushiriki katika kazi zao. Moja kwa moja tunaelezewa kwamba Aliweza kuangazia jinsi ambavyo askari pale barabarani wanaruhusu magari makuukuu kupita bila tatizo lolote. Vile vile kuna
Kwa hivyo ni kama kuna ufisadi ama utepetevu katika idara ya polisi.
kabisa, watu wameweza kuachilia kazi zao, hawaajibiki jinsi ambavyo wanafaa.
Naam. Naam.
Vile vile anazungumzia kuhusu ufyatuaji wa risasi ovyo ovyo, na pale moja kwa moja mwandishi anazungumzia kuhusu extra judicial killings. Moja kwa moja mambo yale yote aliweza kuyataja kwenye hotuba yake katika ufunguzi.
Kwa hivyo haki za kibinadamu zinakiukwa, ule ukiukaji wa haki. Naam.
Naam. Kwa hivyo baada ya hotuba Mwangeka amemfuata na huu ukawa ndio mwanzo wa uchumba.
Naam.
Na katika ile ndoa tunapata kwamba wakaweza kujaliwa yule mtoto mmoja ambaye ambaye anafahamika kama Ridhaa. Ridhaa ndiye matunda ya ndoa kati ya Mwangeka na
Tuseme ni mjukuu wa Ridhaa ambaye ni babake Mwangeka.
Naam.
Naam.
Naye Sophie alikuwa ameingia katika ile ndoa na mama yake. Naye mtoto wa tatu ndio huyu ambaye tunampata ambaye anajulikana kama Umuheri. Umuheri tunaarifiwa kwamba na mwandishi yeye alizaliwa kutokana na ukarimu wao. Katika shughuli zao za kusaidia hapa na pale ndio waliweza kumpata yule mtoto, kwa sababu moja kwa moja tunaarifiwa kwamba Umuheri katika shule ambayo alijiunga nayo, tukirudi pale katika sura ya 7 tunapata wale wanafunzi ambao wanasimulia jinsi ambavyo waliweza kufika katika shule kabisa.
Naam. Ile ya tangamano. Naam.
Wale wanafunzi waliweza kusimulia. Kwa hivyo katika shughuli za pale shuleni, mwalimu ambaye alikuwa anashughulika na maisha ya wanafunzi akatambua kwamba Umuheri ikifika wakati wa kwenda nyumbani, yeye naam, hachangamki, hana furaha kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa linamsukuma na hakuwa analielewa.
Yule mwalimu Dhahabu. Naam.
Na moja kwa moja akataka kujua zaidi, aelewe ni nini huyu mtoto mbona hafurahii, ukifika wakati wa likizo mbona hafurahii kwenda nyumbani.
Naam. Naam.
Na moja kwa moja tunaarifiwa kwamba pale nyumbani mambo yalikuwa sawa, katika mahali ambapo alikuwa anaishi kila kitu kilikuwa sawa.
Naam.
Lakini Umuheri akafungua roho akasema kuna jambo fulani ambalo nalikosa. Pale kuna nyumba, kuna malazi, kuna chakula, lakini kuna jambo ambalo ninalikosa, ule upendo wa wazazi.
Naam.
Na ndio kwamba huyu mwalimu mkuu, Mwalimu Dhahabu, akatafuta mbinu ama akatafuta jinsi ambavyo anaweza kumpatia huyu mwanafunzi kile ambacho alikuwa anakikosa.
Naam.
Na katika maisha yetu ya kawaida, walimu pale shuleni ni vizuri, si masomo tu, ni vizuri kujua hawa wanafunzi, ujue ni nini wanachokipitia, labda unaweza kuwa wa msaada kwao.
Naam. Naam. Ni muhimu kutangamana na wanafunzi ujue hali zao. Naam. Naam.
Naona Mwalimu Dhahabu ule akawa kumfaa sana katika kumtafutia nyumba.
Kwa hivyo tunaweza sema mwalimu Dhahabu anawajibika katika kazi yake.
Katika kazi yake anajituma, anaenda zaidi ya masomo ya pale darasani.
Naam. Naam. Naam.
Tunaarifu kwamba Umuheri akasema kwamba nahitaji mahali ambapo nikipata matokeo nayapelekea mzazi ambaye atayaona, atayafurahi.
Naam.
Nikiwa na masononeko nitampata mtu wa kunisikiliza. Nikiwa na jambo ambalo linanisukuma ninapata mahali pa kupeleka. Lakini unapata pale katika nyumba mahali ambapo watoto ni wengi, labda jambo lile hakuwa analipata. Na ndivyo tunapata kwamba huyu Umuheri akaweza kuingia katika nyumba ya Bwana Mwangeka na Bi Apondi,
Naam. Kwa hivyo tuseme kwamba Umulkheri ni mtoto wa kupanga tu au wamempokea kutokana na ukarimu wao.
mtoto wa kupanga. Naam, alizaliwa kutokana na ukarimu wao. Kumbuka Apondi na Mwangeka walikuwa wameamua watapata watoto wawili, lakini kafika wakati mahali ambapo wakapata nafasi nyingine ya kupata mtoto wa tatu. Na tunaarifiwa kwamba Apondi wakati aliarifiwa, kwa sababu alipigiwa na yule mama ambaye alikuwa kiongozi katika nyumba ambapo Umuheri walikuwa naishi, tunaarifiwa kwamba walikuwa marafiki zamani, walikuwa marafiki.
Zamani. Naam.
Akamwarifu, kuna huyu mwanafunzi naona hiki na hiki, akawa tayari kumchukua yule mtoto. Na moja kwa moja maudhui ya ushirikiano pia yanaonekana pale, kwa sababu kabla ya Apondi kukubali kumchukua Umuheri, mwandishi anatuambia kwamba waliweza kuwasiliana na bwanake, wakawasiliana, unaona hili jambo namna gani. Kwa hivyo hata sisi siku za wakati tunaoishi ni vizuri
Kwa hivyo tunaweza sema Apondi ni mama zaidi ya mama. Ni mwingi wa ukarimu na pia anajali.
kabisa. Aha. Na hafanyi maamuzi bila kumshirikisha mumewe, jambo ambalo linaleta ushirikiano pale katika boma.
Naam. Acha tumsikie Bwana Robert.
Pili kabisa napenda nimuongezee sifa huyu Apondi.
Naam.
Ukiangalia pia Apondi sana sana kumpokea ule mtoto Mliheri ni inatokana na kwamba walikuwa ni marafiki yeye na Mwalimu Dhahabu hapo awali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unaona Heri alipokuwa anaishi katika makao ya watoto pale. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu Apondi hakuwa vigumu kwake kumpokea mtoto, kwa sababu huyu ni rafiki ambaye anasema kwamba kuna mwanafunzi hapa ama kuna mtoto hapa, ningeliomba msaidie.
Naam. Naam.
Na ifahamike wazi kwamba hii familia ni familia ambayo ilikuwa tuseme kwamba ni familia ya kusaidia.
Naam.
Umeelewa, si ile familia ngumu kwamba kila ukipata tu ni chako na cha familia pekee. Kwa hivyo ukiangalia pia hapa alivyosema kwamba kuna maudhui ya ushirikiano.
Naam. Naam.
Unachopata kidogo pia jaribu kushirikiana na wenzako.
Naam.
Nadhania kwamba vile tunavyosema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, ili iwe funzo pia kwetu.
Naam.
Kwa hivyo unapokutana na vijana randaranda pale, kama una kitu cha kumpatia mpatie, ili tuweze kuiga ule mfano wa nani?
Naam. Naam.
Wa Recho pale Apondi, kwa sababu kama si Recho Apondi kukaribiana na ule mwalimu pale na kumjulisha nani mzee wake pale Mwangeka, na tunaona Mwangeka hakuwa na moyo mgumu.
Naam.
Unajua kuna wengine wanakuta kwamba mama amekuja kueleza kwamba nataka kumchukua mtoto wa kupanga hapa, lakini unaona kwamba mzee anasema sitaki damu, sitaki damu nyingine.
Takwambia mpeleke kwa serikali.
Waweza jua pengine alikuwa anamchukua mtoto wa kupanga pengine na damu ya kizi ama na msambojeni wa nini. Kwa hivyo unakuwa na kamati, sijui tuite kamati gani.
Ya roho chafu.
Kamati ya roho chafu. Naweza kutumia jina mzuri, nilikuwa naogopa kulita kabisa.
Kamati ya roho chafu. Naam.
Kwa hivyo tunaona kwamba ile hali ya ushirikiano ni jambo muhimu sana kwa binadamu.
Kwa hivyo tuwalee mayatima tunapolea watoto wetu.
Kama una uwezo ndugu yangu, usijiulize mara mbili.
Naam.
Ukikutana na yatima msaidie. Ukipata na mtu ambaye ana shida zake pale, usikuwe na kamati nyingine pale ama kamati nyingine kwamba huyu ni mwizi ama jaribu kumsaidia.
Naam. Naam. Hatujui kesho itakuwaje.
Hujui kesho itakuwaje.
Naam.
Kutamatisha ule mtiririko tunapata kwamba pia kutokana na ile ndoa yao Ridhaa anazaliwa.
Na mwalimu, naona umeongeza H hiyo ta, umeondoa DH.
Ridhaa.
Naam.
Aha, tunaona Ridhaa anaweza kuzaliwa na moja kwa moja Apondi hakuchelea kumtaja jina na kumwita Ridhaa kwa sababu anasema kwamba yule Bavia alimkaribisha katika ile familia, aliweza kumpatia mkono wa karibu ambao mara nyingi tunaarifiwa kwamba walikuwa wametoka katika jamii mbili ambazo zimebaidika kama ardhi na bingu, kumaanisha kwamba hili ni jambo ambalo si la kawaida.
Naam. Na mbingu. Naam. Kwamba tunaweza sema kwamba ni kama kuna ukabila, mwandishi anaangazia ukabila.
Naam.
Naam.
Na hizi ndoa mara nyingi hupatwa na changamoto kwa sababu unapata kwamba familia hii ama Bavia Mavia hapendi yule ambaye ameletwa pale, lakini ni kinyume na jinsi ambavyo tunampata Apondi aliweza kukaribishwa katika ile jamii.
Naam.
Kwa hivyo
Na hayo unayotaja Mavia ndio tuliona katika sura ya 7 Jumapili iliyopita. Mavia alifanya sauna akaondoka, baadaye anapatikana akiwa amejifia, mwili ukioza.
Aha. Naam. Naam.
Naam.
Na unapata ni jambo ambalo linaleta utatanishi katika familia. Kwa hivyo hata sisi katika maisha yetu ya kawaida, mwenzako, kijana wako, umeamua kuoa kutoka kabila nyingine, tafadhali ni vizuri kuweza kuwachukulia wale, yule ni bibi yako, yule, naam, ile ni ndoa.
Naam. Naam. Kwamba tukubali watu wote. Naam. Naam.
Mapenzi yakiingia hayafichiki, hayana mipaka, yatoka kwa tajiri yakiingia kwa maskini, yatoka kwa kabila hili laingia kabila lingine.
Naam. Na tunahimiza vijana kuoa kutoka katika jamii yote ile. Huo ndio utangamano wa kweli.
Utangamano.
Naam.
Naam.
Na ni sawa na yeyote ambaye anajihisi kwamba huo mwelekeo ndio utakaochukua, basi na iwe hivyo, kwa sababu mwandishi moja kwa moja anatuonyesha kwamba kuna uwezekano.
Naam.
Kwa hivyo Ridhaa amezaliwa pale, Apondi akamuita Ridhaa Bavia, yule mzazi ambaye alimkaribisha pale katika nyumba yenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo na moja kwa moja tunaarifiwa kwamba mzee Ridhaa akawa tayari kupumzika wakati aliona mwanawe ameweza kuoa na sasa familia tayari imefufuka, imeanza kuchukua sasa mwelekeo, imeanza kuelekea mahali ambapo aliweza kutamani.
Naam. Na nadhani pia tunaweza kuishiria kwa kusema kuna chozi la heri hapo sasa, ile faraja baada ya dhiki ama ule upweke unamuondokea, niseme kule kusononeka, ile hali ya kusononeka ama ule upweke sasa unaweza kumuondokea unaposema kwamba anapumzika.
Naam, naam, naam.
Nadhani wale ambao wanauliza ufaafu wa anwani pia wanaweza kutumia haya kueleza ufaafu wa anwani.
Na mfano mzuri kabisa tunaarifiwa kwamba lile jambo la ujane liliweza kuweka mapenzi yao gundi.
Naam. Naam.
Huyu amekuwa mjane kwa miaka 3, huyu mwingine amegojea miaka 6. Kule kuwa katika ile hali kukaweza kuchochea ama kunaweza kukatia ladha wale wawili kuweza kuunganika pamoja. Kwa hivyo tunaona familia ya Mwangeka tayari sasa imekamilika, na hayo ndiyo yameweza kuangaziwa katika sura ya 8.
Bwana Robert, ungependa kuchangia?
Ningependa kuzungumzia tu swala la maudhui hapa, na kama muda utakuwako nitazungumzia pia mbinu za lugha.
Mwelekezi, zimebaki ngapi? Naam, tuendelee.
Kwanza kabisa kuna maudhui ya kifo ambayo yanajitokeza katika sura ya 8, na ukiangalia sura ya 8 sana sana imeshamiri mbinu rejeshi. Tunaonyeshwa kwamba unamwona pale Mwangeka anapokumbuka kwamba ile familia yake ambayo iliteketezwa kwa moto.
Familia bibi alikuwa anaitwa Lili Nyamvula pale na ule mwanaye alikuwa anaitwa Beki. Walikuwa wanaogopa kwamba sitaki kuleta mtu mwingine ajaze lile pengo. Kwa hivyo unaona kwamba ile ni maudhui ya kifo. Anajaribu sura ya 8 inajaribu kuendeleza maudhui ya kifo. Ukiendelea pia pale mbele tunaonyesha tunakutanishwa na ule mzee Mandu ambaye alikuwa ni mumewe Sofia, samahani, alikuwa mumewe Rachel Apondi ambaye mtoto wao anaitwa Sofia.
Naam.
Tunaambiwa kwamba alikufa kule ughaibuni alipokuwa ameenda kudumisha amani.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia pia hapa katika sura ya 8 mwandishi ametumia pia amejaribu kuwasilisha ama kuendeleza yale maudhui ya kifo kupitia tukio kama hilo.
Naam. Naam.
Alafu ukiendelea mbele pia tunapitia hiyo hiyo mbinu rejeshi, tunaona kwamba familia ya mzee Ridhaa pia ni familia ambayo ilikuwa imejaa majonzi sana.
Naam.
Ukiangalia kule nyuma wakati Mwekevu alipotawadha kuwa, amesema kumtawaza nani ule Mwekevu kuwa kiongozi pale.
Naam.
Unaona mchakato wote uliishia na vita maghasia za kisiasa.
Naam.
Na tunaona kwamba nyumba yake ilichomeka.
Kwa hivyo tuseme Ridhaa alikiona.
Ridhaa alikiona.
Naam.
Ndio maana alikuwa anasukuma sana huyo kijana wake aoe ili aendeleze nini ule ukoo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo maudhui yake yeye anapopumzika na alipooa anaona kwamba roho yake ilitulia.
Yeye anapopumzika inatulia.
Kwa hivyo nasema kwamba sura ya 8 imetumika tu na mwandishi kuendeleza maudhui kama yale ya kifo.
Naam.
Tukiendelea mbele pia kama alivyosema kwamba kuna swala la ushirikiano pia naichukulia kama maudhui hii, kuna ushirikiano wa vyombo vya usalama. Na ukiangalia katika hotuba ambayo ilikuwa imetolewa pale na Rachel Apondi, anasema kwamba swala la amani ni letu mimi na wewe.
Naam.
Si mambo ya kupakacha mikono hivi na kuachilia ile swala lizingatiwe na vyombo vya usalama.
Naam.
Anasema kwamba amani inaanza mimi na wewe. Anamkumbuka pia rais wetu alikuja kusema mambo kama hayo. Kauli kama hii alijaribu kuisema siku moja kwamba amani inaanza mimi kwangu mimi kwanza kabla hajatoka kwa jirani yangu.
Naam.
Na ukiangalia pale katika ile hotuba anajaribu kuwahimiza umma wasitulie pale, wajaribu kushirikiana na vyombo vya usalama ili kudumisha amani. Na pili nasema kwamba kuna
Na kwa kuchangia tu, naona kwamba Apondi anatetea sana haki za kibinadamu anapotumu haya mauaji ambayo mwandishi anaita extrajudicial killing.
anaposhtumu
Naam.
anajaribu kuzungumzia pia kutowajibika kwa hawa polisi.
Naam.
Na kutowajibika kwa polisi, na anasema pia pale mbele unaona kwamba anasema kwamba pia polisi wale wenye hasira unakuta kwamba wanafyatua risasi na kuwamaliza ambao ameita kama extrajudicial killing.
Na tuliona haya Baby Pendo alipopigwa risasi. Naam.
Safi kabisa. Kwa hivyo tunasema kwamba pia kama wananchi tustahili pia kuwapigia, kwani kuwatukana hawa polisi. Unajua unaweza kutana na kila kitu kinachotendeka, unakuta mwananchi anarusha mkono kwa polisi.
Naam.
Kwa hivyo unamjua pia kwamba huyu polisi pia ni binadamu kama wewe.
Naam.
Ni kama hivi asiyochokoza kama nahodha.
Kwa hivyo tusiwachokoze. Raia wasiende kuwachokoza.
Kwa sababu huyu ni ndugu yako pia, anapovaa nguo kama hizi zetu, nguo za raia, anakuwa binadamu.
Naam. Naam.
Na anapovaa amevaa nguo za tuwe na ile hali ya kuheshimiana.
Kwa hivyo tuwe na ile hali ya kuheshimiana. Naam.
Lakini pia simaanishi kwamba pia polisi nao watumie nguvu kupita kiasi.
Naam.
Lazima ujue kwamba una hawa watu ambao mko nao pia ni wazazi wako, ni dada zako na kadhalika. Kwa hivyo kuna yale maudhui ya ushirikiano ambayo yameendelezwa pia katika sura ya 8, na kuna maudhui mengine pia yamekuja pale, maudhui ya malezi. Na hapa malezi tunaona malezi baina ya Ridhaa, malezi ya Ridhaa na nduguye pale Sophie na Umliheri. Tunaona kwamba wamepatiwa malezi bora pale. Nitasema malezi bora kwa sababu ukiangalia taswira inayojitokeza pale nyumbani, unaona kwamba hawa watoto wameachilia wanacheza kwa vidimbwi. Najua ingelikuwa kama kule kwetu vijijini vidimbwi vingine kuja kuviona huku mijini.
Kule tunaogelea tu majini.
Kule ukipatana na mawe chini, ukutana na mwamba, Mungu akusaidie.
Naam.
Lakini sasa hapo unaona kwamba hawa watoto wana enjoy, yani tuseme kwamba acha nichanganye ndimi kidogo.
Naam. Naam.
Wanafurahia.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba wamepatiwa malezi bora pale nyumbani. Ili hali kuwa tunajua kwamba wazazi wao pia walikuwa katika lindi la mawazo, lakini hiyo hakuyaonesha kimasomaso kwamba sisi tu katika mawazo ambayo yatajaribu kuwachanganya maisha yenu.
Naam. Naam. Acha tumsikie Mwalimu Charles tunapoondoka.
Naam, nikiendeleza ambayo ameweza kuyazungumzia, malezi pale si kulipa karo, si kukuwa na nyumba nzuri, bali pia ule upendo wa pale nyumbani.
Ngapi mwelekezi? Sawa.
Moja kwa moja tunapata wale ambao tamanio la Umuheri lilikuwa kupata yale mapenzi.
Naam.
Ni sawa, nyumba alikuwa nayo, alikuwa anapata mahali pa kulala, lakini zaidi ya hayo katika ulezi tunahitaji tuwape mapenzi watoto wengi ambao wanaishi wanafunzi na unapata kwamba yeyote anahitaji kule kuelekezwa, kuambiwa anapendwa, kupata mtu wa kumpatia jambo la kumhimiza wakati anapoendelea na maisha.
Naam. Naam. Kwa hivyo walimu, joho la muda limetupwaya, naomba niwashukuru sana kwa kuitikia mwito wa kuja Mkipata nafasi papo majaliwa Jumapili ijayo mrejee habari za saa 3 ndio hizi zimewadia.
Naam.
Nawashukuru sana ndugu Robert na ndugu Charles.
Naam.
Tunapoisheleza, huyu ni Gabi kutoka shule ya upili ya Ramba, anasema asante kwa kuwakosoa na habari ni suluhu ya. Huyu anasema tunaomba maonyesho ya nakala hii ya Chozi la Heri. Anasema anataka maonyesho. Huyu naitwa Ngenyo Joseph Cherubet, mwalimu wa shule ya msingi ya Kaboriot katika eneo bunge la Mlima Elgon, gatuzi la Bungoma. Shukran sana. Huyu anasema hamjambo nyote, ni Jane Muvea, kaunti ya Kitui. Jibu taksiri ni makosa. Shukran sana. Tunapoondoka, huyu anasema sielewa rafa yake haieleweki. Kisha huyu anasema taksiri inapotokea pale viunganishi nana pia vinapotumiwa katika sentensi. Amerudia, ni Ramadhani Abdallah Sabonge. Simon Ndugire, jibu ni kabla hujaondoka. Shukran sana. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukichambua riwaya Chozi la Heri sura ya 8. Papo majaliwa tukutane Jumapili ijayo, tutakuwa kwenye sura ya 9. Tumesalia na mwezi mmoja tu tukamilishe uchambuzi wa Chozi la Heri, alafu tuanze Kigogo kisha Tumbo Siloshiba. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, tutachambua kila kitu pamoja na KCPE kabla ya mitihani mwezi wa 3. Tukutane Jumapili ijayo pawapo majaliwa kudra na majazi yake mterehemezi. Naitwa Okelo Kevin, usiku mwanana.